Let's hear it from the referee.
Good evening, guys. 10th grade, WBO Super Bantamweight Africa. Obey my commands, defend yourself at all times. Any question, any question. Good luck and shake hands. Shake hands.
Okay, seconds out of the ring.
Salmin Kassim ambaye mpaka sasa hajapoteza pambano lolote lile, kama ilivyokuwa kwa upande wa Ibrahim Mafia kabla hajapoteza pambano lake usiku huu, alikuwa hajawahi kupoteza pambano lolote lile. Kwa naenda kuangalia hapa rekodi gani nyingine ambayo inaandaliwa katika ubingwa huu au mkanda wa WBO Africa. Anapambana bondia kutoka kule Ghana, Canny Kotey Neequaye.
Ni akwe. Ni akwe.
Neequaye, mbona wanatambua kama wa Afrika Kusini?
Wenyewe wanatamka wa Ghana ni akwe.
Uliishi Ghana?
Ni akwe.
Ah, basi basi basi. Basi Canny Kotey Neequaye,
Match up ya Southpaw na Orthodox.
na hata yeye mwenyewe pia Neequaye hajapoteza pambano lolote lile katika mapambano yake aliyoshinda 15, 10 ameshinda kwa KO.
Yeah.
Ni bondia nambari 1 pia kwenye uzito wake pale Ghana. Kwa anapambana pia na bondia ambaye mwenye hadhi ya nyota 3.5 wa hapa nyumbani Salmin Kassim. Na bado tunaendelea kuangalia kwenye raundi ya kwanza kati ya zile raundi 10, vile ulivyokuwa ukimwangalia Canny Kotey akiwa hajaonesha mwili wake, ni kama unaweza ukasema ana mwili mdogo mdogo, lakini ukiangalia saizi muonekano wake ni kama umekuwa tofauti pia.
Yeah. Na huwa ni kawaida mara nyingi mabondia wao wana tabia ya kufumuka miili, atatuambia hapa Nasibu. Yaani umbo ambao utakalomuona nao siku ya uzito ama kama kabla ya uzito na siku ya pambano, mara nyingi wengi wanafumuka Nasibu.
Unajua maandalizi yanakuwa ni shida sana. Unapoamua kujiandaa unakuwa uli sometimes. Sasa unapokuja kufunguliwa unakuwa unakunywa maji mengi sana, unajua, na chakula unakula kwa kushiba, kwa sababu sometimes wengine uzito unawazingua. Kwa hiyo unapopata ile nafasi ya kumaliza kupima, kwa hiyo unaporudi nyumbani unapopata vyakula vilivyokuwa bora, maji mengi, ukalala ukapumzika, kesho mwili unakuwa unarudi kama ulivyokuwa. Watu wanaweza wakashangaa, ndio inavyokuwaga
Ukiangalia kwa kiwango kikubwa wote wakijaribu kwenda na jab, na ni kama raundi ambao wanasomana zaidi. Mwamuzi kutoka WBO Roger mara kadhaa ni kama alikuwa anamuelekeza Salmin kitu cha kufanya, lakini akiwakumbusha kile ambacho anatakiwa kukifanya zaidi katika ulingo, yeye mwenyewe akidunda dunda.
Yeah.
End of round number one for the bout that is scheduled for 10 rounds. This is the title.
Raundi ya kwanza imekamilika.
Taarifa za mpinzani wako kujua ana react vipi mara baada ya kumpiga jab.
Fighting out of the red corner is Salmin Kassim, wearing his white trunks and gold trimmings on his and in the blue corner,
So imekuwa ni ya kwanza ambayo jab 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 jab, southpaw jab, orthodox jab, southpaw jab, orthodox jab ndicho ambacho kimetawala kwa raundi hii ya kwanza.
kufanya shambulizi. Kwa hiyo raundi imeisha, tunaangalia raundi ya pili sasa kinatokea kitu gani.
Bila shaka sasa waisha fahamiana kwenye raundi ya kwanza. Hii raundi ya pili tunaweza tukategemea kuona vitu vingine tofauti. Canny Kotey pia akiwa overhand ile ambayo imeenda kupitia left. Wakiweka distance, lakini vile vile wako sharp kwenye 1-2 hizo. Salmin Kassim jab yake na gadi yake ikiwa juu, lakini vile vile akijaribu kwenda kwenye board au kwenye mwili, bado hakujaona kashikashi sana, ni ufundi zaidi wa kuliana timing kama kumchinja kobe vile.
Umakini mkubwa unaendelea kwa mabondia wote wawili. Jab, nini ambacho unaweza kusema Aidan mpaka sasa? Utulivu huu una maana gani?
Well, nachokiona ni kwamba ni Neequaye ndiye ambaye anayakataa mazingira yote ya ambayo atampeleka yeye kwenye kupigana ama kwenye mapigano ya karibu, kwa sababu ukitazama hapo yeye ndiye ambaye amekuwa akitumia hiyo jab yake kama defense kujaribu kucontrol hiyo range ama hiyo distance ambayo ame set na kujaribu kucontrol na hiyo southpaw jab yake kumpush Salmin Kassim kuto kuingia ndani. So far nimeona yeye ndiye ambaye amekuwa akicontrol hiyo distance na kumlazimisha Nasi, I mean Salmin asiwe anaingia ndani kwa sababu ya hatari ambayo Salmin yuko nayo pindi ambapo anaingia kwenye pocket.
Haya, tuone kama kutakuwa na mabadiliko yoyote kwa mabondia wote wawili, kwa sababu mchezo kwenye mzunguko wa kwanza au raundi ya kwanza na kwenye raundi ya pili ni kama wanakaribiana tu, haujawa na utofauti wala mabadiliko makubwa. Jab na ule uharaka kama huo pale ambapo anapatikana nafasi, Salmin alikuwa amemsogelea kwa ukaribu zaidi, na Canny Kotey ni mjanja, hataki kumkaribia zaidi, amerudi kwenye eneo lake na kuanza moja. Kwa namsikia referee anawaambia na muda uliobaki.
10 seconds
End of round number 2.
jana
So kesi.
Ya mgombea udiwani kata
kwenye fight, yes.
Haya, angalia mambo yalivyokuwa.
Mchikichini Bwana Mulim Bilal aka Sheta, mwenyekiti wa CCM
Of course,
Ilikataa ile
kata Mchikichini
yes.
ilikuwa imepitiliza, imeenda kwenye eneo ambalo sio sahihi.
Comrade Kabuyuni, katibu kata
Ilizunguka nyuma ya kichwa basi itakuwa ni pengine inaweza ikamletea shida huko mbeleni.
Upande wangu huwa na enjoy sana nikiona fight na utulivu kama hivi, sababu haukurupuki, ni mahesabu tu, ni akili tu ndo ambayo inatumika, na mtu yoyote ambaye hapa atakayetaka kukurupuka uje ndio huyo atakayepoteza pambano. Kulingana wote wametulia na kila mtu ana mahesabu ya mwenzake, wote wana kaunti, wote wana spidi. Kwa hiyo yani mimi huwaga na fly nikiona pambano limetulia kama hivi, yani kwa sababu ngumi zote zinapigwa, unaziona, unaona hapa kati, unaona left hook, yani zote, yani hata mtu akipigwa ngumi hapo akiguswa unajua kabisa kapigwa na ngumi gani, so mpaka marudio kwa jinsi pambano lilivyotulia.
Haya, kila mmoja akijaribu kutumia Salmin yake
Ukiangalia mpaka muda huu Neequaye ngumi yake ambayo imekuwa active sana ni hiyo jab, na mara zote huwa tunafundishwa orthodox, ukiwa unacheza dhidi ya mtu ambaye ni southpaw, namna bora ya kuicounter hiyo jab yake, southpaw jab yake, kutumia left hook yako kwenye blind side.
body punch nzuri sana.
Nimeona mara kadhaa Salmin Kassim ame attempt ku counter hiyo southpaw jab kwa left hook na alikaribia kufanikiwa. So kama akiongeza usahihi tu kwenye kucounter hiyo southpaw jab kwa left hook yake, naona kuna uweza kuwa na matokeo chanya huko mbele.
Sahihi.
Acha tuone kile ambacho wachambuzi wetu wanazungumza hapa, Aidan Mlimila pamoja naye Nasib Ramadhan. Mimi ni Gilbert Johannes, tukiwa kwenye pambano lile tunasema ni undercard. Bado pambano moja ambalo tunalisubiri pia, Juma Choki, tukisubiri na yeye kitu gani ambacho ataenda kufanya. Nipige nikupige. Salma anasema bwana, nimekubali, twende kazi, hakuna unyonge. Akiwa anajaribu kutafuta tumbo. Mwana Salmin kwa kiwango kikubwa ni kama anatafuta tumbo la Canny Kotey.
Yeah. Na inaweza kuwa ni moja kati ya njia ambazo zinaweza zikamsaidia kuweza kumfanya Neequaye aanze kusimama, lakini pia kama akiwekeza kwenye hizo body punches zinaweza pia zikasaidia kumfanya Neequaye haishushe hiyo jab yake ambayo amekuwa akiitumia kama defense.
Haya, Kassim ni kama ameona mpata nafasi kwenye kona, nataka kuitumia. Right hand yake imeenda, bado ukiwatazama wanatamaniana, yani kama wamewatrain vitu vinavyofanana, kwa sababu kila mmoja ni kama anachukua tahadhari kubwa sana kufanya
End of round number 3 for a bout that is scheduled for 10 rounds. And it has been sponsored by Silent Ocean, GSM Water, Robiano Pharmacy, Congo Real
Yaani
maamuzi.
Estate, Maisha Cashes, Maisha Partners, We Kazuland.
Huwezi ukaziona kwa mara nyingi combination uzioni. Hata mpaka sasa sijui kama tumeona zile uppercut za kuchungulia chungulia hata kidogo huzioni kwa mabondia wote wawili.
We are live on Azam TV and Azam Max.
Ni nini ambacho pengine Pacman kinasababisha haya yote?
Napenda kutambua uwepo wa sio mwingine bali ni CAS kutoka CAS UK.
Tuone tu jab kwa kiwango kikubwa.
ni lazima uende hatua kwa hatua. Kwa hiyo kila mtu anapata na nafasi ndo ataweza kushambulia. Kwa muda huu kila mtu anamtafuta kumweka mwenzake kwenye target ili aweze kushambulia. Ndio unakuta pambano muda mwingi linakuwa la kunani kutafutana muda mrefu sana, kwa sababu hamna mtu atakayekurupuka ndo atakayepigwa.
Haya, tuone kile ambacho kinaendelea. Salmin Kassim huyo mwenye bukta nyeupe, bondia Mtanzania kutoka Mafia Boxing, babana Canny Kotey. Kiendelea Salmin kumtafuta na ni kama ameingia ubaridi hivi, lakini bado na yeye mwenyewe anajibu kila akipeleka Salmin, na yeye mwenyewe Khan anajaribu kuonesha mapigo.
Na ukiangalia hiyo southpaw jab ya Neequaye amekuwa akipiga mara nyingi, yani ametelekeza jab yake, yani akipiga jab uone akiunganishia ngumi nyingine. Hiyo ni detail nyingine ambayo Salmin anaweza akaitumia kuweza kuona ni kwa kiasi gani anaweza akaidhibiti hiyo southpaw jab ambayo mpaka muda huu unaona imekuwa ikitumika kama defense zaidi. Kwa hiyo kuongeza idadi ya punches kwenye ule muda ambao anajaribu kutaka kuingia ndani ili kuilimit hiyo jab na kupata nafasi ya kuingia kwenye pocket na kupata fursa ya kuweza ku land punches kirahisi.
Jab nzuri sana mabondia wote wawili, angalia hiyo namna ambavyo wanafanya Canny Kotey, na hata kwa nafasi pia ule ukaribu, unaona kuna speed ya kufanya maamuzi, ingawa moja kati ya kitu muhimu ambacho Aida akizungumza hiyo hapo kati ambayo imepita,
Na moja kati ya mambo ambayo yamenivutia kwa Neequaye ni huo mkono wake wa nyuma umekuwa hautoki. Muda wote upo kwenye defense. Muda wote upo tayari ku block punch yote ambayo itakuja endapo kama Salmin akifanikiwa ku defend, kuipita hiyo jab, hiyo southpaw jab.
Salmin kama anataka kuitumia right hand yake kwa kuingia ndani na kupiga uppercut pengine ili kumpa mtihani mkubwa Canny Kotey, lakini je, itawezekana? Kitazama kama hivyo, muda mwingi Salmin amekuwa akijaribu kumkatia ulingo Canny Kotey asiende mbali na yeye. Kama hapo ni miongoni mwa maeneo ambayo naye ameilipa, amepiga kidogo.
Ali Shafo. Ali Shafo.
End of round number 5.
Jika, kwa sababu fight kama hizi ni ngumu kwa wote ukiwa au ni mabondia wote wakali, alafu ni mabondia wazuri. Kwa hiyo yeyote atakayefanya mistake ndio bondia ambaye atakayepoteza pambano. Kwa hiyo yani wote wanacheza katika, kila mmoja anacheza katika engo yake sahihi kabisa.
Kila mmoja anacheza kwenye engo yake sahihi au katika eneo lake au akiendelea kubaki na mpango ambao alianza nao, lakini hii ni raundi ya 5 kati ya zile 10 ambazo tunaendelea kuzifuatilia pamoja. Salmin Kassim akijaribu kupiga ile double jab, lakini imekuwa ni ngumu kwa mabondia wote wawili kujaribu kucounter ama ni jab ya kama
Na ukiangalia kitu kingine ambacho nimeona Neequaye ameweza kukifanya ni kuhakikisha jab yake inakuwa juu ya jab ya Salmin Kassim. Kwenye matchup yoyote ya southpaw na orthodox, jab zinakuwa zinatokea upande mmoja.
So yule ambaye atafanikiwa kuweka jab yake juu ya mwenzake ndiye ambaye anafanikiwa kuweza kuimeza jab ya mpinzani wake. Ukiangalia Neequaye, jab yake imekuwa iko juu muda mwingi, kitu ambacho kiasi fulani pia kinamfanya Salmin Kassim kuto kuitumia jab yake kwa usahihi zaidi. So lazima pia Salmin Kassim hiyo jab yake ianze kuwa juu, aimeze hiyo southpaw jab ya Neequaye ili iwe rahisi kuweza kucounter na kuingia ndani.
Acha tuone jambo hilo litawezekana.
Ni kitu ambacho pia Nasibu alifanya kwenye fight yake dhidi ya Class, aliimeza jab ya Class kwa kuipandishia jab yake juu,
Sahihi. Inakuwa mtu hawezi kupiga jabu.
Imekuwa kwa mara moja moja Salmin Kassim akijaribu kuitafuta uppercut. Ni kama ni ngumu kila mmoja kufikia kwenye eneo la uso wa mwenzie. Moja kati ya fight ambayo kila mmoja bila shaka anahitaji mkanda, na ndio maana tahadhari ni kubwa. Kila mtu hataki kufanya makosa, kila mmoja wao, si Salmin si kwa Canny. Nzuri hiyo ambayo ameenda nayo Salmin, lakini haijaona athari kubwa sana.
Hapa usiku wa leo tuko nao wageni wazito pamoja na katibu mstaafu wa CCM Chama si mwingine bali Yellow, vile Fadhili yeye sehemu inaonekana vile ilivyo usiku huu.
kukwepa kile ambacho mwenzake angeweza kukifanya. Na tumeshuhudia pia round nyingine ambayo haikuwa na actions zaidi na zaidi, kila mmoja amekuwa akitazama namna bora ya kuweza kucounter kile ambacho mwenzake anafanya, lakini kubwa ni namna ambavyo pia Neequaye ameendelea kufanya jab yake kuwa juu, hiyo southpaw yake, southpaw jab yake imeendelea kuwa juu na imeendelea kuwa defense yake.
Za out of the ring, wasaidizi nje ya ulingo. We are going to round.
Kwa
Au kuna muda wataonesha makali ya kubadilishana mikono, lakini hii ni mchezo wa kuscore zaidi.
Mi kwangu na enjoy tu, na enjoy jinsi wanavyocheza, wametulia, mahesabu ni mengi. Yaani nilichokuwa natamani nione washuke na kwenye body punch. Yaani ndio kitu ambacho natamani nione wewe. Kwenye body punch wa kukoje? Nani ana uwezo wa kuvumilia chini? Lakini kwa jinsi wanavyocheza kwenye performance wako vizuri.
Haya, Nasib Ramadhani huyo anasema kwamba anatamani kuona body punch. Akili kubwa Salmin akiendelea kuitumia vile vile kwa Canny Kotey kwa right hand kwa jaribu kutengeneza engo, lakini ile gadi ambayo ameiweka Canny Kotey inamlinda zaidi kwa muda wote, ipo juu mkono wake.
Amefuata principle tu ya kawaida. Mkono wa nyuma kawaida huwa una perform 80% ya defense na mkono wa mbele una perform 80% ya offense.
Haya, kwa asilimia kubwa sana hapa kitu ambacho tunashuhudia ni zile counter punch ambao mtu unaweza kukutana nayo.
Salmin ameswitch stance, amekuja kwenye mguu wa kulia kama southpaw.
Right hand nzuri sana ambayo kambadilishia, pengine anaweza kanufaika na stance hii.
Yeah. Na inawezekana kwa sababu naona kama kwenye hii round taratibu anaanza kufanikiwa Salmin.
Na Salmin ni miongoni mwa mabondia ambao wanacheza stance zote.
Yeah. Anaweza kuswitch miguu. Nice jab.
Jab nzuri ambao anaipiga Canny Kotey akiwa ameingia kwenye mtihani mwingine. Overhand imeenda vizuri sana na ameanza kumuingiza kwenye mtego, pengine baada ya kuchange hiyo stance. Utulivu pia wa Canny Kotey ni mzuri sana.
Yeah.
Salmin kama Anaanza kumlazimisha Canny Kotey aje kwenye kile ambacho yeye anakihitaji. Auioni tena jab ya Canny Kotey kwenye raundi hizi.
Round 6 kule kwenye pambano la raundi 10 ambapo kwenye uhuru pambano la WBO Africa, kumradhi, yeah, WBO Africa uzito wa super Salmin Kassim
Na speed yake imeongezeka kiasi fulani, lakini kubwa ameweza kulimit hizo movements za Neequaye. Akiwa kwenye orthodox stance, Salmin, Neequaye alikuwa ana move kirahisi kutoka nje ya mguu wa mbele wa Salmin Kassim. Mara baada ya Salmin Kassim kuswitch kwenda kwenye southpaw, unaona zile movements ambazo Neequaye alikuwa nazo zimepungua, lakini pia ile southpaw jab ambayo alikuwa anaipandishia juu,
kule usiku huu umeandaliwa vizuri kabisa na pamoja na
Maamuzi ukiwa unaweza kuicheza yote ni maamuzi, kwa sababu unajua mnapokuwa orthodox na southpaw, mkiwa mnacheza, mkiwa mmekuwa vizuri, alafu baadaye mmoja akaja kuchange, lazima akupe shida kwa muda ule, kwa dakika zile chache atakupa mpaka umzoee, ndo unaweza kubadilisha matokeo, lakini kwa muda ule anakuchanganya.
Ina faida sana eh? Clean punch ambayo imeenda, Salmin akienda overhand nyingine kijaribu. Salmin anatakiwa atulie, anatakiwa atulie, asizungumze sana na referee. Mashabiki wanaibuka na shangwe pia. Bado Salmin ameingia kwa kuendelea kuswitch stance, na ni kama saizi anamtafuta zaidi Canny Kotey. Aingia kwenye mfumo kwa kutumia left hand yake. Watu wanaiona kwamba left hand inakuja vizuri sana, hiyo hapo itaka kunasa sana, anza kukumbatia. Haya, Salmin kama mpango wake unakamilika, mashabiki wanaangua shangwe hapa kwenye viwanja vya Posta Kijitonyama, lakini bado akiingia mguu wake akiweka katikati, akijaribu kutengeneza engo, na sasa saizi ukimwangalia Canny Kotey anajaribu kutoka au anatembea, lakini bado huyo ni target kwa Salmin.
amefanikiwa kumfanya Neequaye asimame, lakini bado huoni Salmin Kassim akifanya uchaguzi sahihi wa maeneo ya kupeleka punches zake.
Watu wameibuka na shangwe wakimshangilia Salmin Kassim. Ana mashabiki wengi. Left hand yake hiyo overhand akijaribu kuipeleka, watu wanataka kumuona akifanya vizuri zaidi. Pengine tafsiri ya hizo kelele na shangwe ambayo linaibuka hapa. Raundi ya 7 kati ya 10. Kakuwa kwenye kona bado inampa wakati mgumu sana Canny Kotey. Salmin anaitafuta na anaibuka sana.
against Canny Kotey all the way from Accra, Ghana.
Imekuwa ni raundi ambayo Salmin amechangamka zaidi, kitu ambacho kimewamsha mashabiki.
Ningependa kutambua uwepo wa si mwingine bali ni bondia Leila Moto akiwa pamoja na bondia Nasra
Lakini mimi kwangu nafikiri turning point ya hii fight kwenye hizi raundi mbili ni maamuzi ya Salmin Kassim kuamua kucheza na mguu wake wa kulia kama southpaw.
Sami.
Umeona taratibu Neequaye hayupo tena comfortable na fight, hayupo comfortable kwenye movement zake.
Vile vile bondia Saidi ndani raundi ya 8.
Haya, raundi ya 8, bila shaka Salmin Kassim ataendelea na mpango wake ule ule. Salmin akiwa anamfuata zaidi Kotey, akiwa amekutana counter hiyo kwenye right hand ya Kotey, gari ikiwa juu, overhand imekataa, anamkimbia zaidi Canny Kotey, Ni mjanja na nafikiri ameshagundua kutokana na raundi mbili zilizopita mambo yalivyokuwa. Saizi ameanza na yeye kuondoa hofu au ile kwa katika hali ya kumzoea sasa kwenye hiyo stance. Jabu ya Kotey imefika. Body punch nzuri. Kotey hajakubali pia. Oh. Salmin ameamua kuwa mtu wa kwanza ulingoni.
Yeah. Na ukiangalia kwenye hizi raundi takriban tatu ikiwemo hii ya sasa hivi ya raundi ya 8, Salmin Kassim amefanikiwa sana kwenye kuipeleka hii fight kwenye maeneo ya pembeni mwa ulingo, kwa maana ya kwenye kamba, kwenye kona. Kitu pekee ambacho akikiongeza tu atafanikiwa ni usahihi kwenye punches zake kwenye ule muda ambao huyu Neequaye anakuwa amekubali kusimama, lakini pia kuanzia chini kufanya setup ya hizo head shots kwa body punches.
Haya.
Na ukiangalia pia Gilbert, tangu Salmin Kassim ameswitch stance, au muone Neequaye akiwa comfortable kutumia jabu yake kwenye motion.
Naam.
Huoni tena hilo kama defense.
Asilimia kubwa anakuwa kwenye guard.
Ako kwenye guard, yes. Oh!
Left hand nzuri sana ya Salmin Kassim akimjaribu tena kumtia kwenye ushawishi.
And the round number 8 for Solution, GSM Water, Robi One Pharmacy, Kombe Real Estate, Maisha
Hapa anatakiwa alenge ngumi anakopiga sehemu sahihi.
Na ukiangalia tumeshuhudia hii round iliyopita muda mwingi sana hiyo fight ikienda pembeni, kwa sababu kitu pekee ambacho kilikuwa pia kinamfanya Salmin Kassim, fight ambayo mara nyingi ipo kwenye kamba, ipo kwenye kona, kwenye kamba, kwenye kona, kwenye kamba, kwenye kona.
Cashes, Maisha Apartments, Castle Link. We are live on Azam TV as well as Azam Max. Ndani hapa leo.
Acha tuone kwa raundi hii ya 9. Ni raundi zile za kibingwa zaidi, raundi ambazo huwa zinaweza kutoa maamuzi. Salmin akiendelea. Hawa wote ni miongoni mwa mabondia ambao hawajawahi kupoteza, kwa wanalinda rekodi zao. Haya, kitu gani hasa? Hawa wote nimekuambia ni mabondia ambao hawajawahi kupoteza kwenye rekodi zao. Canny Kotey kutoka Ghana, mapambano 15 aliyoshinda, mapambano 10 ameshinda kwa KO. Hajawahi kutoa sare wala kupoteza. Salmin Kassim katika mapambano 8 ambayo ameshinda, matano alishinda kwa KO. Hajawahi kupoteza, lakini ametoa sare mara 2. Kwa unaweza ukaonesha kwamba kila mmoja analinda rekodi yake, asiwe mtu wa kwanza kupoteza kwenye pambano hili. Kianza kwa kasi tena, Salmin kina Rajab. Salmin akijaribu kuipeleka left hand yake akiwa kwenye kona, Kotey kwenye kona, bila shaka atakuwa anatafuta kutoka, lakini hajatoka hivi hivi. Kajaribu kwa kujilinda, kajaribu kujilinda kwa kurusha angalau 1-2.
Jab nzuri sana ambayo ameipiga hapo Canny Kotey. Sekunde ambazo zikiwa zinaelekea mwishoni kwenye raundi hii hapa ya 9. Salmin alikuwa anajaribu kuitumia pia left hand yake ambayo inaonyesha kwamba ni silaha nzito.
Yes,
Hiyo hapo.
yes. Nimeona amekuwa akitumia mara nyingi sana, lakini imekosa tu usahihi kwenye matumizi yake. Ndio maana tumeshuhudia pia mara nyingi hiyo straight left ya Salmin Kassim ikiwa haifanikiwi kutua kwenye target. Na ni kama pia huyu Neequaye amekuwa akiiona mara nyingi kila Salmin akiwa anajiandaa kuitoa, amekuwa akipisha na kutoka kwa haraka na kumfanya Salmin aweze kumiss. So amekuwa akimuonyesha kati ile ngumi inatoka.
Wote wamejaribu kuoneshana makali. Body punch zimetoka kwa watu wawili, anamwambia njoo wewe, unaenda enda wapi, usikimbie. Anamwambia we thubutu. Au watoto wa siku hizi wanasema kwamba naijua hiyo, unamuita nani? Haya, pano hili tazama mambo yalivyokuwa.
End of round number 9, Accra, Ghana. Kumbuka kwamba Salmin Kassim amevaa bukta yake nyeupe ikiwa na rangi ya gold pembeni, wakati Kotei yeye amevaa bukta yake ya rangi ya light blue ikiwa na
Left of hand ambayo ilienda, lakini bado inashindwa kutua vizuri kwa sababu ya gadi ambayo anaiweka
Yeah.
rangi za Ghana ya bendera ya Ghana pembeni.
Canny Kotey, ni gadi yake inakuwa juu sana.
T849 DXT, gari yako imegeuka kuwa baiskeli, kaiangalia.
Haya, bado Canny Kotey pia jabu inatoka, ambao unaona vijana wote wapo na nguvu. Salmin akijaribu kumkaba kwa kwenye kona, lakini amekuwa mjanja sana Canny Kotey, anaondoka kwenye maeneo hayo kwa sababu anajua uhatari wa kukaa kwenye kona. Footwork yake ni nzuri sana.
Yuko vizuri kwenye footwork.
Footwork yake ni nzuri sana, unamuona anambia wewe njoo, mbona kimbia kimbia, unaondoka unaenda wapi? Anambia a. Salmin ajaribu kumtafuta, ajaribu kuendelea, anatafuta kuscore. Hilo somo alishakataa la kumuita. Jamani piganeni.
Piga nini bwana?
Mambo ya kuitana sijui nini, piganeni. Salmin ameipeleka ile, lakini left hand ambayo ilikuwa.
Unajua straight punch ni ngumi ambayo inatokea mbali. Kwa ni rahisi kwa mpinzani kuiona ikiwa inakuja na kujiandaa kuipisha. Ndio maana huwa inashauriwa kufanya setup ya straight punch kwa jab. Piga jab ili umvuruge yule, then una connect na hiyo straight punch. Lakini kwa Salmin Kassim nimeona amekuwa akipiga hiyo left ikiwa inaonekana ikiwa inatoka. So imekuwa ni rahisi kwa Neequaye kuiona na kuipisha.
Haya, acha tuone vile mambo yanavyokwenda kwenye raundi hii, ikiwa sekunde zimesalia kukamilisha raundi zote 10. Nani ambaye anaenda kuwa bingwa wa WBO Africa? Salmin Kassim aonekani kote. Haya, mchezo ni ule ule ambao alianza nao Canny, na alipogundua kwamba Salmin amechange stance ilimpa wakati mgumu, lakini ameendelea kuwa anatembea zaidi. Yeye na Pialari inawezekana mabondia ambao wametembea umbali mrefu zaidi kwenye ulingo, na pambano lenyewe limekamilika.
End of the bout, ni mwisho wa
Kwa ni moja kati ya kitu ambacho kinasubiriwa zaidi kujua, je, matokeo yatasimama na nani?
Official results are as follows. Judge number one, Judge Angel Simasiku, she scored 99 to 91. Judge number two, Judge Richard Amevi, scored 97 to 93. Judge number three, Judge Anthony Ruta, scored 98 to 92, making this a unanimous decision and still the WBO African champion representing Tanzania, none other than Salmin Mizinga